Ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaidul ghurril muhajjalin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, wa ba'd. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu, tuko kwenye siku ya Ijumaa na tuko msikitini kwa ajili ya sala ya Ijumaa, na tuko katika mwezi wa mfungo tano ambao tunauita mwezi wa pili Kiislamu. Jamani, mimi nimekumbuka jambo na nimeona kwa umuhimu wa hilo ninalolikumbuka, niwaambieni wenzangu kwamba sisi Waislamu tuna changamoto. Kwanza, 70% hatujitambui. 70% katika sisi Waislamu tunaishi bila ya kujitambua, tunaishi kwa mazoea na hatutaki kubadilika. Hiyo ni changamoto hiyo. Tunaishi bila ya kujitambua, tuko kwa 70% au 80% hatujitambui, tupo tupo, hatujitambui. Na kwa sababu ya kukosa kujitambua kwetu imekuwa vigumu kubadilika, kuenda na mambo kama yanavyokwenda. Ukiacha ile misingi ya dini, misingi ya dini huwa haibadiliki, lakini matawi ya dini inawezekana ukayabadilisha kuendana na hali ilivyo. Lakini jingine ni kwamba tunaishi kwa mazoea. Licha ya kiongozi wetu mkuu wa dini katika Tanzania amekuwa akitupigia kelele sana kwamba tujitambue, tubadilike na tuache kuishi kwa mazoea, lakini hili limekuwa gumu kufika kwa Waislamu na wakalitekeleza. Jambo kubwa ambalo ni athari ya kutojitambua ni kwamba Waislamu tuko katika mfarakano mkubwa baina yetu. Dini inatutaka tuwe wamoja na tuwe watu wenye kushikamana. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu ili hali mkiwa nyote, jami'an, nyote mkiwa wamoja, wala tafarraqu, msifarikiane. Bahati mbaya sisi hii aya ima tunaishia kuisoma kwenye khitma au tunaisoma kwenye dawa, uganga. Kwa kuwa tumeruhusiwa kujitibu kupitia Qur'ani, basi tumebezi kujitibu kwa hii aya kuliko kuwa ni aya inayotuongoza Namna gani tuishi katika ulimwengu huu kama Waislamu, wakati kabla ya kujitibu ilibidi kwanza tuishi kwenye muongozo. Hii Qur'ani kwetu ni muongozo wa maisha yetu. Halafu yakija magonjwa tujitibu kwa Qur'ani. Halafu akifa mtu tumuombee maghfira kwa Qur'ani. Haya yanafata, lakini kwanza Qur'ani ni muongozo wa maisha yetu, na muongozo huu Mungu anatutaka tushikamane nao kikweli kweli, ili hili la umoja na mshikamano lipatikane. Hilo la kwanza ambalo ni changamoto, na mimi naomba nikumbushe ili tukumbuke. Nje katika Uislamu wapo watu hawataki Uislamu wawe wamoja. Nje ya Waislamu wapo watu hawataki Waislamu hata siku moja wawe wamoja, kwa sababu wanajua umoja wa Waislamu maana yake utawapatia nguvu, heshima na maendeleo. Na wanajua kwamba tukiwa si wamoja, hatukushikamana, tutakuwa hatuna nguvu, tutakuwa hatuheshimiki na wala hatuwezi tukapata maendeleo. Maendeleo ya kidini na utu hayaji kwa mtu mmoja, lazima watu washikamane. Na utu uko kwenye dini kwanza. Sasa ikiwa dini, tuko katika dini lakini hatuna mshikamano, maana yake tuko nje ya dini. Tukiwa tunajiona tuko katika dini lakini hatuna mshikamano wala umoja, maana yake tuko nje ya dini. Ila tutakataa kuambiwa makafiri, lakini kitendo tunachokifanya ni cha ukafiri. Nasisitiza kwa kusema nje ya Waislamu wapo watu hawataki Waislamu hata siku moja, kwa sababu kwa upande wao hilo ni bomu wanaona litawamaliza. Kwa maana kwamba Waislamu wakishikamana kikweli kweli, wao ile nafasi wanayoitumia ovyo, wakati mwingine hata kuwadhalilisha Waislamu itakuwa haipatikani. Lakini bahati mbaya sasa, ndani ya Waislamu wenyewe, wallahi alazim, hilo ndo janga kubwa. Ndani ya Waislamu wenyewe pia kuna Waislamu wasiotaka Waislamu washikamane. Na niwe wazi, wale wenzetu waliosoma dini kupitia misimamo mikali mikali, wale hawataki umoja. Wale wenzetu waliosoma dini katika mlengo wa kila kitu bid'a, wale hawataki umoja na mshikamano, hawautaki umoja wa Waislamu, hawautaki. Na ndio maana wako Tanzania lakini wanakwambia tunafunga na mwezi wa kimataifa, kwa maana ya kwamba wanawahimiza Waislamu wa Tanzania wasiwe chini ya uongozi wao wa kidini ndani ya nchi yao, na wala wasimtii kiongozi wao wa kidini ndani ya nchi yao. Sasa ikiwa humtii kiongozi wako wa kidini katika nchi yako, unasema wewe unaongozwa kimataifa, huko kimataifa anakuongoza nani? Wallahi, hata katika mambo ya dunia kuna Umoja wa Mataifa, lakini Umoja wa Mataifa huku kuna kila nchi ina serikali yake na ina mwakilishi huko Umoja wa Mataifa. Sisi Tanzania tuna mwakilishi wetu Umoja wa Mataifa. Sasa huu mwezi wa kimataifa huko kwenye kimataifa, mwakilishi wetu huko ni nani? Hatujiulizi ni nani anayetuwakilisha huko katika mwezi wa kimataifa, kufunga Ramadhani na kufungua na kusali Idi na anatuwakilisha nani huko jamani? Lakini maana yake ni kwamba hii inatumika kuwa ni nyenzo Ya kutugawa Waislamu tusiwe wamoja, kinyume na mwongozo wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema qul ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wa Mwenyezi Mungu na wale viongozi wenu katika dini. Kwanza viongozi wenu katika dini, na usipomtii kwanza kiongozi wako wa dini, maana yake utalazimika umtii kiongozi asiyekuwa na dini kwako, na atakayoamua ndio itabidi uyaamue hayo, na atakayoelekea itabidi uelekee, kwa sababu huna na kujiendesha mwenyewe huwezi, lazima utaendeshwe. Kama hakuendeshi Mungu utaendeshwa na sheitani. Hakuna faragha, hakuna mahala pa kukaa wazi. Ukikiwa hutaki kuendeshwa na Mungu, huwezi ukakaa hivi hivi uko neutral. Hapana, utaendeshwa na sheitani. Ndio maana Mungu akasema faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Faman yakfur bitaghuti, akipingana mtu na taghuti. Lakini ukipingana na taghuti alafu ukae neutral, hapana. Wa yu'min billah, umwamini Mungu, na kumwamini Mwenyezi Mungu manake lazima umtii kiongozi wako. Miongoni mwa imani kuwa na kiongozi unayemfuata wa dini katika nchi yako, kwanza katika nchi yako. Haiwezekani kuwe na umoja wa mataifa lakini wewe huna nchi. Utakuwaje mjumbe katika umoja wa mataifa lakini wewe huna serikali huku? Haiwezekani. Lazima uwe na serikali halali, halafu unakuwa na mjumbe Umoja wa Mataifa. Sasa huku ndani ikiwa hatuna umoja tulioshikamana nao, hatuna kiongozi ambaye tuko nyuma yake, huo mwezi wa kimataifa anatuwakilisha nani? Lazima tuambizane ukweli kwamba hawa wasiotaka umoja ndani ya Waislamu hawa ni maadui zaidi kuliko wale maadui wa nje, na ni hatari zaidi kuliko wale maadui wa nje. Ndugu zangu, wenzetu wamekuwa na tafsiri katika matamshi ya sheria za ajabu ajabu. Mtume amesema, na hii ndiyo hadithi ambayo wao wameitafsiri vibaya, japokuwa wanasema wao ni watu wa sunna na wameshikamana na sunna, lakini kushikamana na sunna kama nafsi hiyo si hoja. Unaifasiri vipi sunna hiyo na unaitekeleza vipi? Uwepo wa aya au uwepo wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikathibiti hiyo hadithi, hilo si tatizo. Tatizo unaifahamu vipi, na wakati ukishaifahamu unatekelezaje kwa mujibu wa fahamu hiyo? Ukifahamu vizuri kama walivyofahamu masahaba ambao Mtume ndiye ameongea nao kwanza, utakwenda salama. Ukifahamu vibaya kinyume na fahamu ya masahaba as-salafu salih, lazima utakwenda vibaya. Ukifahamu vizuri kama walivyofahamu masahaba utakwenda vizuri, kwa sababu fahamu ya kwanza ya kutegemewa kutoka katika Qur'ani au maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ujue kuna watu waliokutangulia walioishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni wanafunzi wa Mtume ambao nao ni masahaba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Usiposhikamana nao wale katika fahamu yao, wala sio kujiita jina lao, kujiita jina lao tu haisaidii kitu, kama ilivyokuwa haisaidii kujiita Muislamu, haisaidii kitu. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Hiyo nendeni mkatizame wenyewe huko katika surati Al-Hujurat, mkatizame inasemaje ni aya, yamunnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Idhan kudai tu kuwa ni Muislamu si hoja ndo kama utakuwa Muislamu kweli. Hapana, nenda mpaka uwe muumini. Qalat al-a'rabu amanna, mabedui wamesema sisi ni waumini. Mungu akawakanusha, asema qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Nendeni mkatizame huko katika msahafu wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo ndugu zangu, haiwezekani tukawa Waislamu wa kweli, haiwezekani tukawa Waislamu wa Qur'ani na Sunna ikiwa hapo hapo hatukubali kuongozwa na kiongozi wa dini katika nchi yetu. Hiyo haiwezekani. Utakuwa ni Muislamu wa madai, na Uislamu wa madai hautoshi, hautokupeleka peponi. Uislamu wa madai, hata wanafiki walikuwa wanadai na wao ni Waislamu. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, tena wanatia taakidi, wallahu yashhadu innaka la rasuluhu, lakini wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kwa hiyo sio kudai tu kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu ndio inatosha, hapana. Au Mungu ndio Mungu inatosha, hapana. Lakini Mungu anasema nini na waliozungumzwa mwanzo wamefahamu nini, na wewe unayachukuaje kutoka kwa wale wanafunzi wa mwanzo? Hapo ndio tutakuwa tumefaulu. Hishma ya Uislamu haipatikani ikiwa si wamoja. Hishma ya Uislamu haipatikani kwa kung'ang'ania man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hiyo hadithi imethibiti, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Lakini tafsiri ya wenzetu inamaanisha man ahdatha fi amrina shay'an, chochote kile kitachozuka fahuwa raddun. Jamani, ikiwa chochote kitachozuka fahuwa raddun, na hivi vyombo ninavyozungumzia hapa vinavyonipaishia sauti kufika mbali, nayo fahuwa raddun. Hapana, hichi chombo ni halali, na kwa kuwa ninakitumia kidini dini, hichi chombo hichi bidhali ninakitumia kidini dini. Maharage yanaweza yakalimwa Mbeya na aliyelima si Muislamu, lakini yakija hapa Dar es Salaam nikaenda kuyanunua nikayatia chunguni nikayapika nikayaita futari, inakuwa futari, na nikifuturu maharage yale ninapata thawabu. Lakini aliyelima Mbeya na mkulima si Muislamu, lakini yanawiva vizuri kweli kweli. Hatuyagombei hapa mwezi wa Ramadhani maharage ya Mbeya, tunayagombea. Muhogo wa Tanga inawezekana hivyo hivyo, aliyelima si Muislamu, unaona hivyo. Lakini ukija hapa ndo futari yetu, kwa sababu muhogo ule unaiva vizuri. Sisi kwetu Mkende tunauita mwari muhogo ule laini, ukiuita futari unakuwa ni futari, na ukitia mdomoni Allahumma inni laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ni muhogo, riziki yenyewe ni muhogo aliyeulima Mzigua, humjui kama Muislamu au si Muislamu. Dhahaba dhamau wabtallat aluruqu. Inawezekana kuna kiwanda cha maji, pengine sio cha Said Bakhresa, ni kiwanda cha mtu mwingine, pengine si Muislamu, lakini ile chupa ya maji ukiinunua Ramadhani, muadhin kaadhini, ukanywa maji yale kwa kufuturu, unapata thawabu. Unakunywa maji aliyoyaandaa kuyatia katika chupa, sio aliyeumba, kaumba Mungu, lakini aliyetia katika chupa mwenye kiwanda Mchina, ambaye mnawajua nyinyi Wachina na watani zangu wa Makonde, baba mmoja mmoja, kila alumbile Mungu memena, kila kitu wanakula, lakini maji yale hayana Uchina, tutakula tu. Lakini ukisema dhahaba dhamau, dua unasoma dhahaba dhamau wabtallat aluruq wa thabata alajru insha Allah, unasoma dua, maji yenyewe kayaandaa nani?
Kuiatia katika chupa Mchina. Na maiki hii hivyo hivyo kaiandaa nani? Sijui mtu gani, sijui ya Rabbil Alamina, kama mulhidi au Yahudi au nani, lakini mimi nakitumia chombo hichi kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na inakuwa ndio ile ile la ilaha illa Allah, tena inafika mbali kwa kutumia chombo hichi. Maana sisi tuliobakia sio kama Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikwambieni alikuwaje? Yeye akizungumza alikuwa hahitaji maiki, sauti yake anaisikia mtu aliyokuwa mbali, lakini haimkorofishi huyo aliyekuwa karibu. Zile kelele hazikukorofishi wewe uliyekuwa karibu, unaona raha kumsikia, na yule aliyekuwa mbali anasikia. Huyo alikuwa hahitaji maiki. Haya, tuishi kama alivyoishi Mtume na tuseme kama alivyosema Mtume. Sauti yangu mimi itafika hapo nje? Haifiki. Hivi nikiwa sina mafuta ya kuondekenda leo, au sio bwana? Watu watanijua hapo. Si lazima nitumie maiki kama gari yangu leo haina wese, mnajua eh? Wese manake mafuta. Jambo lingine Waislamu ambalo hatujitambui, jambo lingine ambalo hatujitambui, Waislamu wako nyuma katika kushiriki shughuli za siasa katika nchi yao. Kesho kutwa kuna uchaguzi wa viti vya serikali za mitaa, na jana imetangazwa jana tarehe ya uchaguzi utakaofanyika. Wallahi sidhani kama kuna Waislamu 10 20 wanajua kwamba uchaguzi utafanyika lini, ama kwamba hitimisho la mnyama kasajili watu ngapi. Hapa nitapata hata watu 800 wanajua mnyama kahitimishaje usajili. Wallahi kila mtu anajua. Lakini tarehe ya uchaguzi iliyotangazwa jana na waziri wa TAMISEMI, wallahi Waislamu hawana habari. Na hilo kusema kweli, mnafanya hatari sana, mnakosea sana, tunafanya hatari sana, tunakosea sana, kwa sababu mpini wa maisha huko kwenye siasa. Ukiacha kushiriki kuushika mpini, utashika makali yatakukata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anis sahabati alkiram, khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Hii ni Mtoro TV.